Karibu katika Hotmix ya EATV inayokuletea dakika 60 za kukupasha habari za kitaifa, biashara na uchumi, bila kusahau michezo na burudani na mjadala. Mimi ni Samson Charles ambaye nitakuwa nawe kuanzia mwanzo kwenye habari za biashara na uchumi na kitaifa na mjadala. Jumaidi ataungana nami hapo baadaye katika habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa tukianzia hapa katika jiji la Dar es Salaam. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na viongozi wa kampuni ya Total ambao ni mwekezaji mkubwa wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania, na kuhakikishia kuwa Tanzania itatoa ushirikiano wa kutosha kwa kampuni hiyo na washirika wengine katika ujenzi wa mradi huo. Elikunda Materu ana taarifa zaidi.
Viongozi wa Total waliokutana na Mheshimiwa Rais Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam ni Rais wa Masoko na Huduma, Rais wa Total Afrika, Makamu wa Rais wa Total Afrika ya Kati na Afrika Mashariki na Mkurugenzi Mtendaji wa Total Tanzania. Baada ya mazungumzo hayo, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Bwana Charles Mwijage wamesema pamoja na kuja nchini kuangalia maandalizi ya ujenzi wa bomba, viongozi wa Total wameamua kuimarisha soko la mafuta Tanzania na pia kushirikiana na serikali katika utafiti wa mafuta katika maeneo ya Ziwa Tanganyika, Eyasi, Wembere na Ziwa Rukwa.
Ili bomba la mafuta ambalo linajengwa sasa kutoka Hoima baadaye liweze kuunganishwa na ugunduzi wa mafuta yatakayopatikana Tanzania, nao yaweze kusafirishwa kwenye nchi nyingine pamoja na matumizi hapa nchini.
Kwamba katika Tanganyika, katika Eyasi Wembere, katika Rukwa yako mafuta. Sasa hawa wawekezaji sasa baada ya kuona bomba linakuja wanakuwa na kiu ya kwenda kutafuta, kwa sababu wanajua wakipata nyenzo za kusafirishia zipo.
Kwa upande wake, Rais wa Masoko na Huduma wa Total Bwana Momar Ngue amemshukuru Rais Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kwa msukumo mkubwa aliotoa katika kufanikisha mradi huo. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameagana na balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Abdullah Ibrahim Ali Swaid Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mazoezi ya kijeshi pamoja na ya pamoja ya nchi tano zinazounda Umoja wa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, yanatarajiwa kufanyika kwa lengo maalum kwa ajili ya kuongeza ujuzi, mbinu na maarifa zaidi katika kupambana na ugaidi, maafa na operation nyingine za ulinzi na usalama. Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, Brigedia Jenerali Alfred Fabian Kapinga amesema mafunzo hayo yanatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 17 katika kituo maalum cha mafunzo kilichopo Kunduchi jijini Dar es Salaam. Brigedia Jenerali Kapinga amesema washiriki wengine katika mazoezi hayo, Jeshi la Ulinzi la Tanzania, Wizara ya Mambo ya Nje, Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Uratibu wa Maafa, Kituo cha Taifa cha Kupambana na Ugaidi, Jeshi la Magereza, Idara ya Uhamiaji na Jeshi la Polisi.
Maudhui ya zoezi hili yamejikita katika mambo makuu manne. Kwanza, yamejikita katika operesheni za ulinzi wa amani, Peace Support Operations. Na maudhui ya pili yamejikita katika kupambana na ugaidi, counter terrorism. Maana hili ni tishio kubwa sasa hivi hasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Zoezi hilo pia limejikita katika kupambana na uharamia, counter piracy. Kama unavyoelewa ndugu waandishi, kwamba nchi za Afrika Mashariki kuanza Kenya na Tanzania zina ukanda kuwa bahari ya Hindi, ambayo mara nyingi ilikuwa imekumbwa na matukio ya kutekwa kwa meli zetu. Kwa hiyo zoezi hili limejikita katika kupambana na aina zote za uharamia katika bahari, na mwisho limejikita katika kukabiliana na majanga mbalimbali pamoja na maafa, disaster management.
Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Kangi Lugola ameamuru mgodi wa Nyarugusu kusitisha mara moja shughuli za kuchenjua dhahabu katika mgodi huo pamoja na kuwalipa fidia wananchi 57 ambao wameathirika na utiririshwaji wa tope la mabaki ya dhahabu. Elikunda Materu ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Lugola ametoa kauli hiyo alipotembelea eneo la mgodi huo katika kijiji cha Nyarugusu, kata Nyarugusu, wilayani Geita na kushuhudia mashamba ya mpunga, viazi vitamu, mahindi, muhogo na vyanzo vya maji, huku mizoga ya viumbe vya majini vikiwemo vyura na samaki ikielea juu ya maji yaliyofurika na tope la mabaki hayo. Amewaomba wananchi kutokaribia maeneo yaliyoathirika hadi pale uchunguzi wa athari na makali ya kemikali za tope hilo kutokana na kubainika kuwa na hatari kwa maisha na afya kwa wanadamu.
Na serikali hii haiko tayari kuwaona wananchi wanyonge hawa wakidhulumiwa, wakionewa, wakinyanyaswa na baadhi ya wenye nguvu za fedha na kiuchumi.
Kwa upande wao, wananchi ambao mashamba yao yameathirika kutokana na tope hilo kutokana na kusitishwa kuingia katika mashamba yao, hali ambayo wamesema itaathiri maisha yao ya kila siku kwa sababu wanategemea mashamba hayo kwa maisha yao na kilimo.
Tumeivisha maharage ambao tunavuna mboga, lakini pia kuna mihogo mitamu tulikuwa tukiendelea kuishi. Leo tunaambiwa tena wiki mbili bila kukanyaga wala kushika chochote. Sasa hili sijui mheshimiwa, tunaweza ukatusaidiaje?
Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Tanzania Dr. Jacob Chimeledya amewataka wahitimu wa vyuo vikuu nchini kutosubiri kuajiriwa na serikali, badala yake wawe mstari wa mbele kujiajiri wenyewe kwa lengo la kuliletea taifa maendeleo. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa na Elikunda Materu.
Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa chuo kikuu cha St. John mjini Dodoma, Askofu Chimeledya amesema wahitimu wengi wamekuwa na mawazo ya kuajiriwa badala ya kutumia ujuzi walioupata katika kuangalia fursa za kujiajiri wenyewe.
St. John's naamini inatoa watu ambao wakienda kule hata kama hakuajiriwa na serikali atajiajiri mwenyewe. Kwa nasema kwa ajili ya wale ambao bado mpo hapa, ninapotoka kule nimekamilika, kuna mtazamo huo kwamba ajira yangu mwenyewe.
Kwa upande wao, wahitimu wa chuo hicho wameelezea malengo yao yakiwemo kuchangamkia fursa zilizopo katika maeneo yao pamoja na kuwaajiri wengine wakiwa mitaani.
Elimu hii tunayoipata inatakiwa itusaidie sisi, iweze kutufundisha na kukaa akilini mwetu na kutufundisha ujuzi mwingine wa kuweza kujiajiri wenyewe tofauti na kutegemea kuajiriwa.
Tunashukuru chuo cha St. John kinatufundisha mafunzo mazuri ambayo yanatusaidia kutufungua akili zetu. Tunategemea huko tunapoenda tutakuwa waajiri.
Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HESLB imetoa jumla ya shilingi bilioni 9.6 baada ya kumalizika kwa uchambuzi wa orodha ya wanafunzi 2679 ambao wamepata mikopo kati ya wanafunzi 4000 waliokata rufaa kwa mwaka mpya wa masomo. Mwanahabari wetu Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam kuhusiana na kumalizika kwa uchambuzi wa rufaa, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdulrazak Badru amesema hatua hiyo inafanya jumla ya wanafunzi 33,200 wa mwaka wa kwanza wa masomo kupangiwa mikopo yenye thamani ya zaidi ya bilioni 108. Aidha, Badru amesema wamekamilisha kuhamisha fedha za wanafunzi 590 kutoka vyuo tofauti hadi vyuo walipo sasa, pamoja na kutoa jumla ya shilingi milioni 400 kwa wanafunzi 45 wanaochukua shahada ya uzamili na uzamivu.
Ina maana mpaka sasa ukiongeza wanafunzi hawa, wanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa mwaka huu wa fedha 17/18 waliopangiwa mikopo ni 33,200. Maana yake ni kwamba kwa mwaka huu tulikuwa tumekadiria kwamba wangepangiwa wanafunzi 30,000 tu, lakini baada ya kufanya uchambuzi, lakini pia baada ya kufanya mrejesho wa wanafunzi wenye uhitaji wa mikopo waliokuwa wameomba na ambao walikuwa hawajapangiwa, ndio tumeweza kufikia idadi hii ya wanafunzi wa ziada 3,200. Tumedhamiria katika wiki moja, wiki moja na nusu, takriban wanafunzi wote ambao mikopo yao ilikwenda sehemu nyingine itakuwa imepelekwa kule wanakokwenda. Lakini pia tunashukuru baadhi ya vyuo, kwa sababu ili tuweze kuhamisha mikopo ya wanafunzi lazima tupokee taarifa kutoka kwenye vyuo za wanafunzi ambao wanaosajiliwa kwenye vyuo vyao.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewataka wazazi na walezi kote nchini kuwekeza katika maendeleo ya mtoto kiafya na elimu ili kujenga taifa imara, kwani 50% ya Watanzania ni watoto. Mwanahabari wetu Lois Joseph ana taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa elimu ya fedha kwa ajili ya watoto na vijana iliyofanyika katika makao makuu ya benki ya NMB, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema elimu ya fedha kwa watoto na vijana inalenga kuwajengea uwezo wa kujitegemea kiuchumi.
Yaani mtu mama tu wa kawaida yuko tayari atumie hata 200,000 Kwa ajili ya kumnunulia beseni shoga yake ambaye mtoto wake anafikisha 40 au sijui kitchen party. Mtanzania kitchen party atachanga hela nyingi sana. Lakini mwambie amwekee mtoto wake hiyo katika hiyo 200,000 unaenda kufanya vibeseni na wanaita na nini sijui kutunza. Basi kabla hujafanya, hebu katika kila hela unaopata jiwekee tu kwamba 10%, leo nimepata 50,000 nataka nikamtunze shoga yangu, basi kwenye hiyo 50,000 angalau 5,000 kamwekee mtoto wako akiba benki. Kwa nimefurahi kwamba tunaanza na hawa watoto. Sio kwamba watu hawana fedha, watu wanazo. Lakini kabla hujapitisha raundi 10, jiulize mtoto wako ana wajibu akaunti. Je, katika zile round, katika ile 100,000, maybe 10,000 tu kaiweke kwenye akiba ya mtoto. Sisemi watu wasinywe pombe, sisemi watu wasiende kwenye mastarehe, lakini mimi ninachotaka angalau tuwe na utamaduni wa kuweka akiba kwa ajili ya watoto wetu.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Morogoro imeshindwa kutoa dhamana kwa wabunge wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Peter Lijualikali mbunge wa Kilombero pamoja na Susan Kiwanga wa Mlimba, washtakiwa wengine 34 wa chama hicho baada ya kutokea mvutano wa kisheria baina ya mawakili wa serikali upande wa utetezi juu ya kiapo cha kupinga washtakiwa hao kupatiwa dhamana. Elikunda Materu ana taarifa zaidi.
Wabunge hao wakiwa na washtakiwa wengine 34 wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi mkoani humo wakishtakiwa kwa makosa 8 ikiwemo kula njama na kutenda kosa la mkusanyiko usio halali, kufanya ghasia, uchochezi, shtaka ambalo linawakabili mbunge Lijualikali na Susan Kiwanga. Shtaka la 5 ni kuchoma nyumba ya mali ya serikali ya kijiji. La 6 ni uharibifu wa mali zenye thamani ya shilingi milioni 1.8, huku shtaka la 7 na 8 likiwa ni uharibifu wa mali kwa makusudi, makosa ambayo yanadaiwa kuyatenda Novemba 26 mwaka huu katika kata ya Sofi wilayani Malinyi kwenye uchaguzi mdogo wa marudio ya udiwani. Upande wa washtakiwa uliwasilisha maombi ya kuomba dhamana ambapo ulipingwa na mawakili wa upande wa serikali. Baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote mbili, Hakimu Ivan Msaki ameahirisha kesi hiyo hadi kesho, ambapo watakutana tena kujadili juu ya kiapo kilichokuwa kimewasilishwa na upande wa mawakili wa serikali kupinga washtakiwa hao kupatiwa dhamana. Baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo, nje ya mahakama, mawakili wa upande wa utetezi wakatoa maoni yao juu ya kesi hiyo.
Nina imani kabisa na nina imani sana mahakama kwamba kesho asubuhi basi utatoka mwongozo, na kama mahakama itakavyoridhika na itakavyoongoza basi tutapewa dhamana. Hayo ndio mawazo yangu na hivyo ndivyo ninavyofikiri kwamba hali itakuwa kesho. Kama mahakama itakavyoridhika na itakavyoona inafaa basi itatoa dhamana.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi amesema serikali ipo katika hatua za mwisho za uandaaji wa mswada utakaoanzisha chombo maalum kwa ajili ya kusimamia sekta na biashara ya makazi nchini. Jonah J. Samuel ana taarifa inayosomwa na Bazili Mbakile.
Muswada huo kwa mujibu wa Mheshimiwa Lukuvi utatoa haki sawa kwa wapangaji na wapangishaji, ambapo gharama za upangishaji zitalipwa kwa kipindi kifupi cha mwezi mmoja mmoja badala ya ilivyo sasa ambapo wenye nyumba hutaka walipwe malipo ya hadi mwaka mmoja. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa makao makuu ya shirika la nyumba jijini Dar es Salaam hii leo, Mheshimiwa Lukuvi amesema mswada huo utaweka utaratibu wa ukusanyaji mapato yatokanayo na upangishaji, kwani imebaini kuwa madalali na wamiliki wengi wa nyumba za kupangisha nchini hawalipi kodi kutokana na kufanya biashara hiyo kiholela.
Lazima wote waige mfano wa National Housing. Iwe ni marufuku kwa mpangishaji yoyote wa nyumba kulazimisha mpangaji alipe kodi ya miezi 12 au miaka mitatu minne, haiwezekani. National Housing wanapeleka invoice kila mwezi, labda mtu atake mwenyewe kwamba sasa nimepata hela ya mkataba nilipe kwa mwaka mmoja. Tungetaka wapangishaji wowote wawape fursa wapangaji wao wa kipato cha chini, kipato cha juu, kipato cha kati, wawe na uhuru wa kulipa pango la nyumba kuanzia mwezi mmoja, miwili au mwaka mmoja kulingana na makubaliano. Lakini asitokee tena mpangishaji atakayelazimisha kwamba kila nyumba anayetaka kupanga lazima apange kwa mwaka mmoja. Hilo serikali tutalifuatilia na kuhakikisha halifanyiki.
Kumbuka taarifa hizi zina uwezo mkubwa wa kuzifuatilia kupitia simu yako ya mkononi. Andika www.eatv.tv. Hapo utakutana na taarifa nyingi zaidi na kwa undani zaidi. Na sasa Tupate habari za biashara na uchumi. Imebainika kuwa idadi kubwa ya wafanyabiashara na wawekezaji nchini hawatumii taarifa za kiuchumi zinazotokana na tafiti zinazofanywa na taasisi mbalimbali, licha ya matokeo ya tafiti hizo kupatikana bure pasipo malipo yoyote. Njonanje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam katika siku ya pili ya mafunzo kwa wanahabari kuhusu namna mikataba ya mapato inavyoingiwa baina ya serikali na wawekezaji kwenye sekta ya madini, ambapo wanahabari wamepata fursa ya kutembelea maktaba ya taasisi ya utafiti ya Repoa kuona jamii inavyotumia maktaba hiyo kupata taarifa kwa ajili ya kuboresha biashara zao. Katika mahojiano na Hotmix, mkutubi wa maktaba ya Repoa Bwana Amani Sanga amesema idadi kubwa ya wanaotumia maktaba hiyo ni watafiti, wanazuoni na wakufunzi kutoka taasisi za elimu ya juu, na kwamba kuna haja ya Watanzania wengi hususan wafanya biashara kutembelea maktaba hiyo kuchukua taarifa zitakazosaidia kuboresha hali ya uchumi nchini.
Mwitikio wa watumiaji kwa hizi research ambazo zinafanyika na hizi institution zetu ni tunaweza tukasema si mkubwa sana, lakini upo. Ni kwamba watu wanakuja wanatumia resources zetu, lakini ni vigumu kusema ni wengi sana au ni wachache sana, ni kwa kiwango cha kati.
Naam, twende katika taarifa moja kwa moja ambapo imebainika kuwa na huo ukiwa ndo mwisho wa habari zetu za biashara na uchumi, bila kusahau habari za kitaifa. Juma Idi atakuja hapa na habari za michezo na burudani. Usitoke.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Nikupe habari ya tatu mzuka kabla ya kuelekea katika viwanja vya michezo, ambapo hii leo Watanzania 40,000 wanaweza kushinda ndani ya lisaa hili, lakini pia watu 3,000 wanaweza wakapatikana katika zawadi hizo za ushindi, ambapo pia Jumapili kuna mzigo wa nguvu. Cha kufanya tu wewe kama ni mtumiaji wa Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, utakwenda katika eneo la kulipia bili pale. Katika upande wa M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, ambapo kisha utaweka kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo unaweka namba zako tatu za bahati. Kwa mfano ni 455, itafuatiwa na neno EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Unaambiwa tatu mzuka ni simple tu. Twende katika habari za michezo sasa, ambapo draw ya kupanga ratiba ya timu shiriki za hatua ya pili katika kombe la shirikisho Tanzania Bara FA inatarajia kufanyika kesho ili kupata timu shiriki za michuano hiyo itakayoanza kutimua vumbi Desemba 22 mwaka huu. Spotted Fatuma Rashidi anayo taarifa kiundani zaidi.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas amesema michuano hiyo ambazo fainali zake zitafanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam zitashirikisha timu 64 kutoka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza pamoja na zile zilizofanya vizuri katika hatua ya kwanza ya michuano hiyo.
Ili kuangalia nani atacheza na nani kuanzia tarehe 22, 23, 24 na 25 ya mwezi huu katika hatua ya pili ya hiyo michuano ya kombe la shirikisho. Na katika draw hiyo itashirikisha timu 16 za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ligi daraja la kwanza ni zile timu ambazo zilifanya vizuri hatua ya awali.
Kwingineko, mara baada ya uongozi wa klabu ya soka ya Singida United kuachana na mchezaji wake wawili hapo jana pamoja na kuwatoa kwa mkopo wachezaji wengine wawili, uongozi wa klabu hiyo umesema kwamba bado wanaendelea kulitumia dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kuacha wachezaji wengine ambao wanaona hawaendani na kazi ya kocha Hansi Van Pluijm. Spotted Fatuma Rashid huyu hapa.
Wa Singida United Festo Sanga amesema dirisha dogo la usajili watahakikisha wanalitumia vizuri kwa ajili ya kuboresha kikosi ili kuweza kutimiza malengo aliyojiwekea ndani ya ligi, huku akifafanua kuwa Walishafikia makubaliano na wachezaji waliowaacha, ambapo kwa upande wa Pellegrini ameomba mwenyewe kuondoka, huku kwa upande wa Pastor Atanasi wameamua kumrudisha Simba mara baada ya kushindwa kumshawishi kocha.
Lakini pia tunaendelea kuacha wachezaji wengine. Yaani hivi ndani ya siku mbili zijazo nategemea kutangaza pia kwa wachezaji wengine kuacha. Yaani huo ni mkakati wa kocha Hans van der Pluijm baada ya kuona kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kuendana na spidi yake na wengine hawezi kuendana na spidi yake, kwa hiyo tumeamua kuacha. Na wakati huo hadi sasa tunatafuta jinsi ya kureplace, kwa maana kucover hizi gap ambazo tumezitengeneza. Katika wachezaji wanne ambao tumeacha jana, tayari hadi leo tumeshasajili wachezaji watatu. Kwa hiyo tuna wachezaji watatu tayari mkononi ambao tunakamilisha nao mkataba soon ili waweze kujiunga na kikosi cha Singida United. Kwa hiyo ndio hali halisi ya usajili ambayo inaendelea kwenye klabu yetu.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, nikurejeshe kwake Samson Charles.
Shukran sana Juma Idi. Na mtazamaji, muda mchache ujao utakuwa ni mjadala hapa nikiwa na mzee wangu wa Zaveli Loitama. Usitoke.